Tunaenda kulaza mwili wa rafiki yetu Shedrack. Lakini nataka niwaambie hivi, Shedrack hayuko hapa. Tunaulaza udongo tu. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kutumia udongo. Kwa hiyo tusitie shaka kabisa kwamba nini kinachoendelea ni udongo. Shedrack alishaondoka na yuko mbinguni pamoja na Baba, kufuatana na shuhuda wa mchungaji wetu alivyoshuhudia maisha ya kijana wetu.
Tupo hapa katika kata ya Olmotonyi kwenye wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo ni siku ya kupumzisha mwili wa Shedrack Safari ambaye alifariki na wenzake wengine watano kule jijini Mwanza baada ya kugongwa na gari wakati wakiwa wanafanya mazoezi katika eneo hilo. Sasa leo mwili wake unapumzishwa hapa Arusha na tumefika hapa tuzungumze na ndugu jamaa na marafiki waweze kutuambia jinsi ambavyo wanavyofahamu tukio hilo, lakini pia jinsi ambavyo walivyomfahamu marehemu. Habari ya leo?
Salama brother. Agustino, mkazi wa Ngaramtoni, natokea mtaa Mawe.
Hebu tuambie wewe, taarifa ulipokea pokeaje za
Tulipokea taarifa za msiba kutoka Mwanza. Ndugu wetu walikuwa kwenye riadha jogging. Walikuwa ile kampuni yao kila Jumamosi wanatoka wanaenda riadha. Lakini ndugu wetu ndo kama hivyo, tulikuja kupokea msiba, ratiba za msiba jioni. Tulikuja kupigiwa kama ndugu yetu alipata ajali. Hawakuwa wenyewe, walikuwa wengi tu. Kuna waliofariki pale pale, walifariki 6, wengine majeraha walikuwa hospitalini. Ndio hivyo tukawa tumepokea, tukawa tunawabembeleza ndugu na majamaa na marafiki hapa. Tulipokuwa tunakaa hapo nyumbani tukapigiwa simu, tukawa tunaomba ndugu jamaa na marafiki wakaja wakapa, tukawa tunaomboleza. Walipata ajali wengi tu, sio mwenyewe. Lakini tulipata machungu. Tunaomba serikali kama serikali iweze kuwasaidia hao ndugu zetu, dereva wanaendesha magari mbalimbali wakiwa wamelewa, wachukulie sheria nzito, kwa sababu kama msiba huu umechukulia ndugu zetu, umetuchukulia ndugu zetu sana, tulikuwa tunapenda nao, na marehemu walikuwa ni ndugu mtu wa watu, tulikuwa tunaishi nao vizuri, alikuwa anatupa kazi. Ndio.
marehemu alikuwa nani wako labda?
Alikuwa ni kama kakaangu kabisa, ni ndugu yangu wa jirani, ni jirani lakini kama kakaangu tu kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaishi naye vizuri. Ndio tunaenda hapo hivi, wachungaji wanaendelea kuomboleza hapo hivi, wanaendelea kuhubiri, tuendelee kwenda kumpumzisha ndugu yetu akapumzike. Na ameacha familia, mtoto mmoja, mke wa miezi 3.
Kwa majina naitwa Baraka Samson kutokea mtaa wa Maoi. Huyu aliofariki ni brother yangu, mtoto wa shangazi yangu. Na kwa mazingira aliofariki alikuwa yuko kikazi tu, lakini kutokana sasa na mbishembishe asubuhi mazoezi ni akaa kwenye harakati zake za kupiga mazoezi na wenzake. Sasa ndio hivyo ilivyotokea, alikuwa anaendesha gari, hatujajua kama alikuwa kwenye yani, lakini sasa ndio hivyo sasa, hatujui tufanyaje tena, lakini ikatokea bahati mbaya brother yetu naye akawa kwenye umoja wale waliokuwepo kwenye ile kikosi kile tukio, yani kwa kweli tukio linauma kwa kweli, yani sijui hata nashindwa cha kuelezea, lakini inatuuma kwa kweli. Hatukutegemea kwa kweli kitu kama hichi brother yetu. Asante, asante, asante.